Yeah. Wambie mama, wambie shangazi, mjomba wajue, sitorudia, sitorudia.
Kina Amaya wako wawili. Kina Amaya wako wawili. Bwana mkunga aliniambia kwamba Amaya amezaliwa mtoto mmoja. Lazima nilifanyie uchunguzi wa kina. Hii sio ndoto ya bure. Sijawahi kufeli katika ndoto. Sawa, acha nifanyie kazi.
Baba, nimekuita.
Sawa,
Kuna jambo ambalo nimekuitia hapa hivi ili unisikilize mimi kama mtoto wako. Mi baba, nimekuwa ninahitaji kuwa na mwenzangu, lakini hata hivyo nimeshampata tayari.
vizuri sana. Unajua mtoto wa kiume akifikisha miaka 18 stahiki yake ni kuoa, heshima yake ni kuoa, ni kuwa na mke. Vile vile kinachofuata pale ni watoto. Labda ningependa kufahamu huyo binti uliyempata ajili ya kuoa, huyo binti uliyempata na tayari ukazungumza naye ajili ya kumuoa, ni mtoto wa nani?
Baba, huyo mchumba ambao nimempata ni Amaya, ni mtoto wa mama mjane.
Amaya. Amaya.
Ndiyo baba.
Amaya, yule binti wa mama mjane bondeni.
Ndiyo baba.
Amaya, mbona unataka kujisahaulisha mwanangu? Ile familia enzi na enzi, ule ukoo enzi na enzi, tuna uadui. Sikukatazi kuoa kwa maana hiyo, lakini umesahau nini? Manusula babake yule alitoa roho mimi.
Leo hii unaenda kuchukua mwanamke pale pale. Labda nikuulize kijana wangu, hujapata sehemu nyingine ambayo unaweza ukapita njia nzuri na njia iliyonyoka? Mbona mabinti ni wengi hapa kijijini?
Unajua baba, kitu kinachozungumza huwa ni moyo. Sidhani kama unaweza.
Hey! Nisikilize vizuri. Sihitaji ufanye kitu ambacho kitavuruga familia yangu. Sihitaji ufanye kitu ambacho kitakosea moyo wangu. Kijana, kuna binti mzuri anatoka kwenye familia iliyojaa maadili mazuri. Kabla hatujaendelea kuongea chochote au kuzungumza chochote kitu, naomba unisikize kwa makini. Askari Maro.
Ndio chifu.
Na kuagiza mara moja, nenda ukaunitie binti Sekwa.
Ndio chifu.
Sekwa anatakiwa afika hapa kwa wakati huu. Nina jambo naye.
Ndio chifu.
Fanya hivi.
Sekwa.
Iloga.
Nzala. Sekwa, umekuwa ni binti mwenye bahati sana katika kijiji chetu. Sasa basi, chifu anakuhitaji, ana mazungumzo na wewe. Tunaweza tukaondoka.
Nahitajika kwa chifu? Sawa, haina shida, tunaweza tukaondoka.
Kijana, Sekwa ndo huyo. Ni binti aliyetulia. Ametoka katika familia yenye maadili. Hivyo mwanangu, Sekwa kuanzia leo ndo mka mwana wangu mimi. Acha kufuata Omaya. Amaya ni familia iliyojaa mkosi. Unataka tuendelee kutabika? Sitakuwa na mambo mengi ya kuzungumza.
Sawa baba, siwezi nikakupinga kwa maamuzi ambayo umeamua mwenyewe.
Sekwa,
Chifu.
binti, nimekuita kwa jambo moja tu. Wewe nimekuteua kuwa mka mwana wangu. Muda si mwingi, wewe tayari utaitwa Malkia. Utakuwa umenielewa?
Sawa chifu, nimepokea. Nipinge mimi nani?
Safi sana. Huyu ndo anastahili kuwa mkamwana.
Amaya, kama unavyojua friji yangu waga haligandishi na wanawake tumeumbwa hatuna kaba. Amaya, chifu kamchagulia mchumba Ankiti. Mchumba mwenyewe mzuri, yule mtoto anawaka. Sijapata ona. Kwanza kipindi anaondoka, chifu alivyokuwa anamchekea, mtoto anaita nyuma, mtoto mzuri, mweupe. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi ondoa hilo wazo la kuolewa na Ankiti na mtoto wa chifu. Upo? Hii ndio taarifa niliyokuwa nimekuletea, maana ilikuwa imenikaba sana hapa. Nilikuwa sipumui. Mtoto nilikuwa moto. Sasa chukua hiyo.
Hicho ndo umeniitia hapa?
Ndiyo, hichi ndio nilichokuitia hapa. Na kipindi sasa ambacho hujui, kipindi yule binti anaondoka, chifu alikuwa anacheka. Anacheka, anafurahi mwenyewe. Binti kwanza amejaa huku nyuma alivyo, kwanza mzuri kuzidi hata wewe ulivyo.
Ai, sawa, nimekusikia. Au kuna kingine?
Wewe ni nani na umetoka wapi?
Naitwa Chozi, ni mzaliwa wa hichi kijiji. Nimetoka masomoni, hivyo nimefika kwa chifu kuripoti kwamba nimerudi katika hichi kijiji.
Sawa. Askari Marwa, kamuite chifu. Na huyu nenda kamuite chifu, nimeshamaliza kuzungumza naye.
Basi sawa. Askari Sekwa,
Haya, action.
Usikate.